Tulisema mjipange kwenye foleni mmoja mmoja ndio mpango. Sasa mbona mmeingia wote? Anyway, kwa hiyo wewe ili ukae sawa, lazima tutang'oa jino moja huku, lingine tutang'oa upande huu, alafu mawili tutang'oa chini.
Kupona nitachelewa.
Hauwezi kuchelewa kupona. Yaani kung'oa meno manne tu uchelewe kupona? Manne? Dokta, hebu mwambie.
Kuna walong'oa meno saba baba.
Yaani wewe sio mteja wa kwanza kung'olewa meno mengi. Na wewe una tatizo gani?
Simezi sitafuni nipeleke dento.
Si ndio hapa sasa? Au unataka dento gani? Na wewe una shida gani?
Kibogoyo, Mungu ameninyima meno.
Oh, pole sana. Hebu fanya hii. Hapo huwezi kupona hapo kwa kweli. Dada, na wewe una shida gani?
Mifupa siwezi mwenzo kibokoi.
Unakula mifupa we fisi? Si ule tu nyama. Jamani. Na wewe una shida gani?
Siwezi kumeza, siwezi tema.
Okay. Hebu fanya hivi. Mbona kama hauna meno kabisa?
Halina meno ilo Simba.
We bana, we mgonjwa ambiwi hivyo. Hata kama ana matatizo unatakiwa kumfariji. Hebu fanya tena hivi. Hauna meno kabisa.
Kakibogoyo dada.
Pole sana. Funga mdomo tu.
Halina meno ilo Simba.
Kaa kimya wewe. Unashindwa kumuongelea mgonjwa wa maneno ya kumfariji. Ameshakwambia hawezi kumeza, hawezi tema. Wewe unamtania. Hala. Dokta gani wewe? Dr. J. Hebu huyu mgonjwa anasema kwamba hawezi kutafuna. Hebu naomba umshauri ale nini?
Mumunya au tafuna kitu mororo.
Sawa sawa, endelea tu kumshauri. We dogo, we si ndo mdogo wake huyu dokta? Ulisema una tatizo gani?
Simungunyi sikoi. Simungunyi sikoi.
Safi. Kaka yako kumbe anamtania huyu mgonjwa hana meno, kumbe na wewe mwenyewe kibogoyo. We dokta, njoo umchukue kibogoyo wako. Mimi simtibu huyo. Tena na wewe utaendelea kuwa hivyo hivyo. Yaani usitegemee kupona. Na huyu mwenzio ambaye mnamtania kwamba hana meno, atapona huyu na ataanza kula
nyama mpaka fupa. Fupa.